Mchezo kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna kushinda na kuna kushindwa. Hivyo vitu ukivitambua professional, mwana michezo yote ni jambo zuri linakuwepo na linakuwa haliwezi kuleta upinzani kwa washabiki wengi. Kulingana na mchezo jinsi unavyokuwa, unaweza ukajiandaa safari ya kwenda Arusha, lakini ukakutana na safari yako ikaishia Kingolwira. Kwa hiyo mimi kimchezo sitaweza kujilaumu na sitaweza kulalamika kulingana na movement za mchezo huwa ndo zilivyo. Kumchezo kuna kushindwa, kuna kushinda, kuna draw. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea kwangu ya kushindwa wala hajanumiza moyo, bali nimepata kitu cha kujitengeneza tena kwa mapambano lingineyo tena. Yaani kulingana na kujiuliza kuhusiana na bondia huyu Christopher Magambo, ya niko tayari kulingana na mchezo jinsi ulivyo. Movement imeandaliwa hii ya sasa na naamini kwamba itaandaliwa tena, tutakutana tena na tutacheza tena. Baada ya kupoteza pambano hili, nitajitahidi kujitengeneza na kujiweka sawa kulingana na matokeo yaliyotokea leo. Hii ni michezo, huwa ndio ilivyo, kuna kushindwa, kushinda au vipi bwana, na kuna draw. Kwa hiyo ukijua mwana sports michezo lazima uelewe kwa michezo iko ya aina ngapi. Kwa hiyo ukishaelewa, ina maana inakuwa haina problem kwa washabiki na kwa wadau wa ngumi.
Hizo mwenzangu, kilichomponza ni mdomo, kilichomponza ni mdomo, kuongea ongea sana kwamba Magambo raundi ya kwanza ya pili hawezi akamaliza, hawezi, ajui mimi ninapotokea, au sio? Yeye kujiona kwamba yupo Morogoro, yupo sijui wapi wapi huku. Tatizo huyu, tatizo bangi na mazoezi hafanyi, ndio tatizo hilo. Kama unadhani ndio ipo hivyo, acha kufanya mazoezi, afu jaribu kufanya unavyosema hivyo, afu ingia ulingoni uone kitakachokutokea, kama kweli unaamini ipo hivyo. Mimi Watanzania nasema kwamba Watanzania waendelee kunisapoti na washabiki zangu wote, na wakiwemo washabiki zangu wa Pugu Mnadani, Mnada wa Mbuzi. Nashukuru sana kwa kunipa sapoti yao kubwa mpaka nimefika hapa.
Karim Mandonga sio kiwango cha Christopher Magambo. Umeelewa? Karim Mandonga sio kiwango cha Christopher Magambo. Sisi tunataka tukija kucheza tunataka kiduku watu waone burudani. Sababu tunajipanga, tunafanya mazoezi kupigana na watu wanaojua ngumi na watu wenye uwezo mkubwa. Ila hatujapata sponsor. Ila tunaomba big time ituandalie mechi na Kiduku baada ya ushindi huu tuliopata hapa.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.